Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo na mgeni. By the way, ni kijana attractive, ananivutia kazi zake, ni mtu ambaye namfuatilia kwa sababu na mimi pia nishaanza kuingia kwenye industry ya utangazaji, japo wengi mshazoea kuniona kwenye comments na vitu vingine vingine. Huyu kaka ni wa muda mrefu, legendi, lakini pia ana vitu vingi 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 sana. Nitamtambulisha kidogo jina lake, anaitwa Traveller Bang. Mwenyewe anapenda kujiitaje? Expensive
Hi, man.
Hyperman. E bwana, ulisikia hilo jina? Basi utaweza kujifunza vingi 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 kwa Traveller Bang, maisha yake ambayo alikuwa nayo before mpaka mafanikio ambapo sasa hivi ameweza kuyafikia, kwa sababu the heartbreak tunazungumzia haswa haswa maisha ya binadamu, changamoto, ilikuwaje ilikuwaje ilikuwaje, ili wewe ndugu mtazamaji uweze kujifunza vingi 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 endapo iwe situation imekukuta. Basi ungana nami mwanzo mwisho. E bwana, karibu sana.
Thank you so much.
Hivi hiyo miwani hiyo, Hivyo miwani kwa haraka haraka shilingi ngapi? Maana nimekaa naiangalia.
Yeah, kawaida.
Kawaida. Inaweza ikaingia kwenye ngapi ngapi?
Bei fulani hivi. Ah, bei fulani hivi ya Kitanzania ni ya kawaida tu. Yeah.
Nimeipenda sana.
Ah, okay, basi tukimaliza interview nitakuachia.
Really? Okay, I'll be happy kama ni kweli. Maana usije ukasema hapa kwa sababu watangazaji wananiona na nita prove on my page ya Instagram. Jamani, nimeachiwa miwani. Sasa ole wako.
Ah, sawa, tutajaribu.
Kuna msemo mmoja hivi wanasemaga, wanasema I'm proud of my hustling. Sio, ushanielewa eh?
Yeah, true. Exactly.
Wewe hiyo kwako imekaaje? Are you proud of your hustling?
Definitely.
Definitely.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje ukafikia hapo? Leo mpaka watu wakikaa wanakuona kwenye Crown Media, right? Ya ndugu yetu Alikiba pale unafanya vizuri sana. Ilikuwaje kwaje mpaka ukaweza ukafikia hapo ulipo sasa hivi?
It's a long story.
I just need to learn from you.
Long story.
Na pia ndugu watazamaji wangependa kuweza kujifunza kutoka kwako.
Okay. Long story, long journey. Kwa sababu mi ni the real meaning ya hustler.
Okay.
Kuna vijana ambao tulianza nao way back, nafikiri huwa wakinitazama mimi wananitazama kama kioo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nimepitia haswa kwenye hii career. Nakumbuka back in the days 2005 wakati nasoma Bagamoyo. Mi nimesoma Bagamoyo by the way, form 1 mpaka form 4, then advance nikasoma Bagamoyo pia Nia Njema, then chuo nikaenda Kenya. Sasa wakati nafanya Bagamoyo nasoma, kulikuwa tulikuwa tunafanya hizi tunaitwa talent shows.
Okay.
Sasa kwenye talent show mimi nilikuwa nachukua mic naenda natangaza hizo. Bana leo bwana hapa atakuwepo nani bwana hapa michano sijui ni watu wanachana ya.
Oh, yeah.
Nakumbuka at that time pale Tasuba pale. Walikuwa wana program zao wanakuja wanazileta pale shuleni. Tunaangalia na nini sanaa sanaa na nini wachoraji walikuwa sarakasi na nini. Sasa kuna mwalimu mmoja jina lake limenitoka kidogo way back wakati niko form 2 sijui form 1. Akaja akasema huyu bwana huyu jamaa ana talent bwana. Sasa wewe unakuja hapa kidogo unatangaza tangaza kidogo unajifunza funza. Kwa hiyo ikaanzia hapo nikawa naenda na nini. Sasa mimi nilikuwa na mimi kwetu ni Kahama.
Okay. Wewe ni mtu wa Kahama.
Umeona bwana? Of course mimi ni Msukuma kabisa, yani mimi ngosha kabisa.
Okay. Kwa umetoka na ngosha. Okay.
Bwana umeona bwana. Kwa hiyo wakati nimemaliza shule na nini nilirudi nyumbani. Sasa nyumbani kule kwa kuna radio. Nikawa naenda pale, sijui nika kismati niseme nimekuwa nako na nini labda na nani muonekano, umenielewa bwana.
Kano fulani hivi, yeah.
Kwa hiyo nikawa naenda pale pale kwenye ile radio, jamaa akaniambia bwana unakuja hapo unatangaza tangaza bwana kidogo. So nikawa naenda pale natangaza tangaza.
Ulipewa kipindi cha aina gani, entertainment au
Yaani ulikuwa ukiniangalia tunajua huyu jamaa ni burudani.
Okay.
Unaelewa bwana eh. Kwa hiyo sasa na kipindi hicho ndo tunaanza kujifunza jinsi ya kuhosti hosti kwenye show. Kwa hiyo nikawa nikienda pale napiga piga mbolele kidogo. Sasa namkumbuka mwamba mmoja anaitwa Chris Lugoe.
Okay.
Yeah man, Chris Lugoe amewahi kufanya kazi Clouds FM. Umeelewa vizuri, alikuwa anafanya jingles na nini. Yule jamaa ndo alikuwa yuko sehemu moja wanapaita Storm FM Geita.
Yule jamaa nilikutana naye kwenye show wakati nimepanda pale, kipindi hicho unajua kuja mkoani msanii kufanya show ilikuwa kidogo kipengele. Kwa sisi mimi na brother yangu ndo alikuwa anawaletaga wasanii. Kwa akiwaleta wasanii mimi nakaa pale juu kwenye
Kuona ilikuwa ni rahisi kwa upande wako, okay.
umeona bana, nakaa pale, wewe mwanangu leo tuko hapa sasa na Abdukiba hapa. Mwanangu kuna 1 2 3. Sasa Chris alipokuja kwenye ile show tulikuwa Katoro akanisikiliza, afu baadaye akaniambia unajua kama unaweza kufanya kitu bwana. Umesoma hiki? Nikamwambia bana mimi bana sijasomea bwana, na mimi nimetoka chuo na nini hapa nasikilizia mchongo, ni rudi zangu nenda chuo. Akaniambia sasa sikiliza, nenda piga kitabu. Alafu piga kitabu urudi. Kuna redio inafunguliwa Geita. Tupe mchongo. Nikasema hii mwanangu noma sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nigeuke da. Kaja nika apply chuo DSJ, nikasoma pale, nakumbuka ilikuwa 2009, 2009, yes. Piga pale kitabu 2009, 2010, 11, nikazugazuga hapa town sana na nini. Mimi nimeshaenda sana hapo mageti ya Channel 5. Dula anajua sana. Umeona bana, mageti ya Channel 5 na nini kuangalia.
Okay.
That time nakumbuka kulikuwa kuna vitu vinafanyika, kwa kuna zile show zilikuwa zinafanyikaga Coco Beach, nilikuwa naenda sana kutembea na nini. 2012 ndo nikapigiwa simu na dada mmoja anaitwa Modesta. Na bana, nimepewa namba yako na jamaa anasema uko vizuri bwana, njoo bwana, tunafungua redio yetu bwana hapa Geita.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda Geita. Sasa kwa sababu ule ni utawala wa nyumbani, alafu Geita na Kahama ni karibu tu, yani ni kama hapa au unakaa Bagamoyo alafu then unakaa Dar.
Just a few minutes, yeah.
Kwa hiyo nikaanza kufanya fanya pale na nini. Sasa mimi nilikuwa napenda sana, mimi napenda sana events. Yani mimi napenda event kuliko na kufikiria.
Ulikuwa huambii kitu humo ndani.
Na hata hapa nilivyokaa tu hivi muda huu nimefika hapa nimeangalia hivi, yani nishaona kabisa hapa kuna jambo hapa likifanyika, hela hii hapa. Mimi napenda event. Sasa nikawa nafanya events za kuleta wasanii kule. Piga simu naongea na Joh Makini bwana, sikiliza bwana, kuna 1 2 3 tufanye. Mara nimeenda kwa watu sio wa kampuni fulani ya bia, nimezungumza nao bwana, wewe tuchangie kidogo hapa. Sasa ile nikafanya show kama 10 hivi pale. Sasa kwa wasanii kwa kija wanasema mbona wewe unafanya hivi huku afu hutakiwi kuwa huku. Tunde da bwana. Sasa na mjomba wangu mmoja haamini sana kwenye da. Yaani yule mjomba wangu haamini kabisa. Yaani hata kuja hapa penyewe kuna sometimes mguu mmoja huko nje ananiambia no, fanya huku huku, utafanya huku huku vinafika hadi huko. Unanielewa vizuri?
Yes.
Nikatoka Geita niliacha pale though kuna kitu nilikuwa nakifanya.
Kwa hiyo ukaenda Dar sasa.
No, sikuja da. Niliacha pale kwa sababu mimi familia yangu upande wa pili ni watu wa wachimbaji wa dhahabu. Sasa mzee wangu alikuwa na ile wewe huku utachia poteza muda huku hamna hela huku kaa huku, unajua zile familia. Alafu na mimi ndo napenda, kwa hiyo nikaacha masuala ya utangazaji kama miaka miwili, nikaendelea kufanya mambo ya kuchimba dhahabu kule.
Okay.
Migodini kwetu huko Kahama, Mwime wapi huko. Kuna jamaa mmoja anaitwa Frank, alikuwa ni mtu ni Mnyakyusa wa Mbeya, alikuja Kahama siku moja. Sasa wakati tumemaliza kupiga dili zetu pale, unajua si wachimbaji ushamaliza kumefanya process, mmeenda kuuza dhahabu kupata hela, cha kwanza waga ni bar. Kwa tuko bar siku hiyo tumeenda tume vibe vibe pale, nikasema wanipe mic bana kidogo hao. Nikashika mic pale. Sasa wakati na flow jamaa akaniambia, "Eh mwanangu sikiza, mimi na kakaangu ana radio." Unaona je kismart hicho?
Yeah.
Bana mimi na kakaangu ana radio iko Mbeya. Mimi mwanangu ngoja nimpigie simu hapa hapa, akampigia simu siku ile ile usiku. Mwanangu kuna jamaa mmoja nimekutana naye hivi, mwanangu jamaa yani ana hype vizuri mwanangu. Kaambia bwana tulifunga redio lakini tunaifungua mwezi wa pili, ilikuwa 2016. Kaniambia mwezi wa pili mwambie jamaa aje. Mwezi wa pili mimi kweli nikaenda Mbeya. Sasa huku niliondoka home sikuwaambia kwa sababu nilijua nikiwaambia wataleta mambo yao tena ya kwanza tukae tena tuende mgodini.
Kachumbe madini.
Kwa hiyo nikasepa Mbeya. Mbeya nimeenda pale nimekaa, nikakutana na washikaji zangu wao kina DJ Nicky the best, DJ Vifa.
Okay.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kim Kranken. Hasa walikuwa ni ma DJ wanapiga sehemu moja hapa inaitwa City Pub. Kwa nilipofika mimi cha kwanza ilikuwa nikifika sehemu naenda kuangalia bar kwanza inafanya vizuri. Yaani mimi ndio kitu cha kwanza. Ili nipate mchongo wa kuhype, kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa bila kushika mic yani sijisikii. Kwa hiyo jamaa nilipokutana naye ndo pale City akaniambia, mimi napiga hapa club lakini nafanya kazi redioni.
Okay.
Wapi? Redio moja inaitwa Highlands. Kaambia mwanangu sasa mimi nimeletwa hapa kuna redio moja inafunguliwa mwezi wa pili, kwa hiyo tutakuwa tunapiga. Nikafanya kazi Mbeya 2016, 2017 nikaondoka.
No.
Nikarudi nyumbani.
Okay.
2018 tena nikapigiwa simu tena Mbeya, kuna redio mpya inafunguliwa inaitwa Access FM. Nikarudi Mbeya. Nikaenda Mbeya nikafungua ile redio, tukafanya ile redio 2018, 2019. Kuna mwamba akaniita Dodoma. Nikaenda Dodoma, nilifanya kazi Dodoma 2019, 2000 mpaka 2020.
Yaani hizo zote ni progress yani, okay?
Sasa hapo katikati kuna vitu vingi sana.
Hapo hapo katikati kuna vitu vingi sana mimi ndo ninavyovitaka. Unajua katika kutafuta kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa.
Yeah.
Na ili uweze kutimiza ndoto yako, mimi naona ukikataliwa sana ndo inakupush kuliko ukikubalika kwa haraka.
True.
Unaona eh? Na pengine katika hustle zako pale, kama unavyosema kuna mambo ya kifamilia, kuna mambo hapo hapo, kuna friends najua hapa na pale utakuwa umekutana nao. Kila mtu ana aina yake ya maneno ambayo anaweza kawa anakuzungumzia.
Definitely.
Kuna changamoto gani ambayo ningependa kuisikia, moja au mbili, kama ikikupendeza, ambayo hutokuja kusahau na ilikuumiza sana na ukasema I need to do this?
Ah. Hasa bana, mimi nishaiendaga sehemu moja Mwanza, radio wakati huo Star TV ama RFA au Sahara Media wanafanya vizuri. Niliendaga nikamkuta jamaa mmoja anaitwa Philbert Kabago. By the way, saizi ni mshikaji wangu, ni bwanangu sana. Lakini wakati huo alikuwa anafanya kazi sehemu moja panaitwa Passion, ila alikuwa na jina kubwa, yani ulikuwa ukifika Mwanza bila kukutana na Philbert Kabago, I say,
Unajiona hujatoboa kabisa, yani hapa bado.
yani back in the days wakati huo sasa kina Skywalker au kina Fred Bundala na kuna jamaa anaitwa alikuwa Fred Bundala, alikuwa marehemu Fred Wa, afu alikuwa na jamaa mmoja anamuita Kid Boy, saizi yuko hapa pia naye.
Na Kid Boy namjua.
Ukiwaacha hao wenye majina, ilikuwa kuna mtu anaitwa Philbert Kabago. Yani ukikutana huyu akikupa hata sio tu sehemu ya hata akisema tu kwa watu kwamba huyu jamaa ni mzuri, kazi unapata sehemu. Niendaga na jamaa akaniambia, sitaki kuambia watu wengi sana, lakini nakumbuka alishai kuniambia, akaniambia ni utawa.
I just need to hear that.
Kwa sababu aliniuliza kwanza umesoma, nikamwambia bana blaza ndo tunajitafuta sasa. Unajua hizo zamani blaza blaza nyingi.
Blaza blaza nyingi iliweza kupata vya hapa na pale.
Bana blaza sisi ndo tunajitafuta tafuta na nini, lakini na wazazi wananiambia nikae sana kwenye uchimbaji. Akaniambia sikiza mwanangu, hebu deal sana na uchimbaji, hebu kuachana nako.
Haujui kabisa huko.
Yaani huku pana kupotezea muda. Sasa sikukata tamaa hivyo niambie hivyo, ila nilienda nika apply sehemu moja panaitwa City FM. Sasa kumbe hapo City FM kuna mshikaji wake. Kwa hiyo nilivyomtajia tu kwamba nilienda nikakutana na Kabago tukaongea moja mbili tatu. Jamaa kama alikwambiaje? Akaniambia bwana niache. Akampigia simu tena. Wewe bwana pale pale nipo na mimi wewe nasikia. Akaniambia akamwambia dogo nimekwambia hizi shughuli achana nazo dogo.
Tena. Oh.
So ile ilinifanyaga na ile nafikiri ndio ilinifanyaga nikarudi zaidi machimboni kwa mzee kule kukomana, nikasema ngoja nitafute hela.
Ile.
Hivi vitu vingine sio vya kwetu. Ile ndo nakumbukaga ilinikata sana, lakini nakumbuka kuna sehemu nishai kuajiriwa, ilikuwa ni wapi pale panaitwa Manyara. Nilifikaga Manyara nikamkuta mshikaji mmoja, ni jamaa bosi alionipigia simu kwenda pale kwenye radio alikuwa hayupo, ametoka ameenda South Africa. Alafu akanidirect kwa jamaa. Lakini nilipofika kwa mshikaji akaniambia leo vipindi sasa hivi hatufanyi, ila nitakuwa nakupa kipindi cha saa 7 usiku. Utakuwa unakuja hapo unafanya saa 7 usiku. Alafu siku nikaenda saa 7 hiyo usiku sasa. Hasa mimi sikuenda saa 7, nilienda kama saa 3 hivi. Unanielewa vizuri, ili nikae mpaka ile saa 7. Alafu mwamba kumbe alikuwa ndani tu amekaa na manzi yake wanapiga tu story. Kwa hiyo nilikaaga pale mbu zikaniuma mpaka asubuhi.
Oh. I say.
Ile pia nayo sitaweza kuisahau ile. Ilikuwa Manyara, Manyara pale Babati.
I say.
Ile waga naikumbukaga sana.
Pole sana. Kwa ninavyokuona haraka haraka hivi, mimi ninavyokuona haraka haraka hivi kwamba unajua ukishakuwa kwenye hii game bwana, DMs zinakuwa nyingi sana sometimes. Unanielewa?
Kweli.
Unajua kwa sababu mtu akishakuwa huyu yuko sehemu fulani, au huyu ana jina fulani, au huyu ana followers fulani, au huyu ana connection fulani. Ushawahi kudate na mwanamke wa design hiyo? Ukakutana naye yani. Kumbe nampenda, usema nampenda kwa sababu yuko tengo fulani au ana watu aina fulani yani.
Wengi.
Kwa hiyo naweza nika bang bang naye afu na mimi nikachomoka pale pale, kumbe naye ana malengo yake mengine.
Wengi sana.
Ushakutana naye?
Mimi ndo nione yeye kwa nafasi ile.
Yani ushakutana naye au kudate naye, I mean, yani mwenye ya hivyo ya.
Yeye anakuja kwangu kwa sababu ya kitu. Sawa hivyo wako wengi sana kwa sababu mimi mpaka sasa hivi naondoka mimi pale Kahama, ukihitaji kufanya jambo lako Kahama na Shinyanga kiujumla, kisipotajua jina langu maana hiyo kazi haiendi.
Okay.
Yaani kiufupi nafikiri hata ni sababu mojawapo pia kwa sababu mimi hata wakati nakutana na Kiba ni kwa sababu niliandaa event Kahama nikamleta Alikiba.
Okay.
Umenielewa vizuri ya by ile event na nini bado kwa sababu Kiba bana anatakiwa kuwepo. Of course kufanya na watu wengi na A-list wasanii kama hivyo, kufanya kazi na Harmonize, kufanya kazi na Jay Melody, kufanya kazi na kina Mario, wote kuwaleta pale Kahama was me.
Okay.
Sasa ile pia kwa miji kama ile, alafu unajua ni miji ambayo pia ndo inakuwa kwa kasi. So pia lazima mtu aone kwamba nikidate na yule jamaa Pia na mimi tumeondoka.
Inakuwa kaka. Tafika, nitachomoka mimi pale.
Hicho ikiwa kawaida hiyo. Lakini sasa hivi tumeshakuwa na familia na nini, vitu vingine tumevikasa.
Okay. Unajua katika umeoa?
Of course.
Umeoa? Eh? Oh, una miaka okay, mashallah, hongera sana.
Yeah, mimi nina mke na mtoto.
Katika ndoa yako una muda nao gani mpaka sasa hivi?
Nimeoa 2020 till now.
Wow, 2020 tena, kwa hiyo hii ni 2024.
Mwaka wa 4.
Okay, I hope katika sanaa, mi naweza nikasema hata utangazaji ni sanaa, si ndio? Kwenye sanaa kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Kwenye ndoa yako hapo, si unanielewa? Kwenye ndoa yako hapo, mama wa mtoto wako au mama wa watoto wako anakuchukuliaje wewe?
Sema sasa mimi bahati mbaya bahati nzuri huwa sipendi sana kuexpose vitu vya familia kwenye mitandao kama hivi.
Why I'm asking that kwa sababu I'm also an artist.
Oh yeah.
Sawa? Eh? Kuna leo na kesho kutwa naweza nikaolewa. You feel me? So I can gain something from you. Au also hapa kuna watangazaji wenzio.
Oh yeah.
Ushanielewa? Au kuna mtu tu wa kawaida, kesho na kesho labda anaweza akawa maarufu. Nobody knows tomorrow.
True.
So I need something to learn from you. How can you maintain kwamba na niko katika ndoa lakini at the same time nafanya sanaa, na kwenye sanaa tunasemekana kuna mambo mengi, na kuna watu wengine kwenye sanaa they believe kwamba ni uhuni, it's nothing.
Ah, okay. Oh yeah.
While kwenye sanaa you can make money and you can live life
Hasa kuna vitu viwili hapa.
happy.
Mimi binafsi kwenye ndoa yangu, mimi brand name ni Traveler.
Traveler.
Haya majina mengine ndo Traveler na historia kubwa sana hapo kidogo tunaweza kipindi kaisha.
Why traveler kwanza? Okay. Twende kwanza hapo. Okay, hey.
Mimi ni Traveller Bang. Sijui huyo nani unamuona. Alafu kuna mtu anaitwa Ahmad Ali Sadiq.
Ahmed Ali Sadiq.
Sasa huyo wewe ndo ameoa.
Okay.
Ushanielewa vizuri?
Yes, I feel you.
Na nadhani mahusiano ya watu wengi ama ndoa za watu wengi zinavunjika kwa sababu ya kutokuelewa kwamba kuna mimi ambaye ni brand unanitizama saizi hapa kwenye TV tunapiga story. Huyu sasa ndo Traveler, anakuwa kwenye majukwaa, anakuwa yuko radio pale, anakuwa nini, anafanya nini, ana vitu vingi sana.
Yes.
Alafu kuna yule Ahmad ambaye yeye ndo alizaliwa, yani yeye ndo amemshape huyo Traveler. Na ukitaka muweze kusurvive vizuri kwenye ndoa, lazima ujue kuna huyu ambaye anakuwa kwenye brand anafanya 1 2 3 kupitia sanaa, lakini kuna huyu ambaye yani huyu mimi ndo amenioa kwenye cheti changu cha ndoa iandikwa Traveler, ameandikwa huyu jamaa.
Nikiwa naye mimi karibu. True.
Sasa huyu ukimzingatia huyu ndo mtadumu, lakini ukizingatia huyu Traveler wa mastejini wa watoto wakiwa wanapanda wana have fun, yule atakuchanganya kichwa.
Nataka kuchanganya. Kwa I believe kwamba mama watoto wame accept that.
Yani tena yuko hapi katika ndoa yenye furaha kwenye top 10 za duniani, mimi natakiwa nisimame namba 1.
Very supportive.
Noma sana kwa sababu mimi kuanza kuhamia rasmi kuishi Dar huu ni mwezi wa pili ndo nimeanza kuishi rasmi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nakuja tu nakula good time zangu, lakini nimekuja mimi nakuja na familia yangu, nahitaji iwepo hapa niione. Yani ione kabisa kwamba yo man tunafanya hivi.
Okay, una mtoto wa kiume wa kike?
Mimi na watoto wawili, na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike mmoja namuozesha tarehe 25 mwezi wa 8. Mimi nimezaliwa 86.
We.
Yeah.
Ana miaka mingapi mtoto wako wa kike?
Ana miaka 22.
Ah, okay.
Huo ujanani kidogo tunapita pita, mambo yalikuwa mengi.
Ujana, okay, it's okay, it's okay. Na huyo wa kiume?
Mtoto wa kiume sasa hivi ndo ana mwaka mmoja na miezi 8.
Ah, katika sorry, labda kama ulivyosema very supportive and hivyo. Unajua kuna wale wadada kama unavyosema umepanda stejini hivi hivi mbwembwe nyingi, kujifanya kwamba wao ndo wanakujua sana, unajua zile. Hawajawahi kukushake shake kwenye ndoa hivi labda akakuletea changamoto za hapa na pale.
Mwanzoni wakati
Labda ile kukupigia simu, labda unajua sometimes sio kila mwanamke unakuwa na namba yake kwa ajili ya kutaka kitu fulani. Ila kuna wengine wanachukua tu namba yako, yani mradi tu mimi namtaka huyu jamaa na mpaka nimpate. Afu at the same time una ndo labda ashakupigia labda siku night, labda uko na mama nini pembeni, afu ikawa
Mimi kuna mtu alishachukua namba, sio tena namba yangu, alimpigia mke wangu.
oh, okay.
Akamuuliza hivi kweli wewe huyu amekuoa?
Serious.
Ya, nakumbuka wewe. Mwaka juzi ilikuwa 2022. Si unajua tena mambo ni mengi kwa sababu unajua wakati mimi nipo kama nafanya kazi radio, lakini nilikuwa nafanya kazi tuna Illusion Plants. Nikisema Illusion Plants ni hizi ofisi za kuchenjua dhahabu.
No, okay.
Sasa mimi nafanya pia huko, ni ofisi za mzee wangu. Kwa hiyo sasa nilikuwa lazima, so nikitoka radio saa 11 ile nawasha chuma naenda kule. Sasa kuna dada kutana naye kule. Sasa unajua tena ujana ujana hapa na pale.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo lakini sasa alikuwa haamini kama mimi nimeoa tayari.
Ila mimi nilikuwa nishamwambia kwamba mimi bana nimeoa. Of which hii story mke wangu anaijua.
Okay.
Kwa hiyo dada akachukua siku moja namba akamtwangia wife, oya hivi huyu amekuoa kweli? Kwa wife akamsikiliza na nini pale, baadaye ile nimerudi
Alimchamba, alimtukana,
alimuuliza tu vile, alafu sasa mimi wife wangu kidogo ni very calm, humble woman, braveness and conscious hivyo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo akasubiria baadaye ndo akaja siku moja akaniuliza kwamba kuna mtu fulani huyu bwana, kuna 1 2 3 4 5, akaniambia dada ashanipigia simu akaniuliza kwamba umenioa au vipi.
Okay.
Kwa na mimi nikataka kuhakikisha kama ni kweli, nikamwambia hebu mpigie, akampigia live. Alafu dada kweli akasema nilikuwa nakuuliza tu kama kuoa nini hivyo. So tukalisolve kifamilia, likawa limeisha. Mwaka juzi 2022, mwaka nilikuwa nishasahau.
Kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Unajua kwa nyie watu ambao mnatoka sana kwenye shows, mambo ni mengi sana. Unajua kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho kila mtu anahitaji kuwa maarufu.
Yeah, true.
Everybody wants to be famous.
Kumbe hasa mimi sitaki kuwa maarufu, mimi nataka kuwa na hela nyingi lakini.
Shanielewa? Hey. Aha. Kunao wawili. Kuna mmoja anapenda kuonekana tu maarufu, afu kuna mwingine anapenda kuwa na hela. Lakini hawajui kwanza huwezi kuwa na hela kwenye game yetu.
Oh yeah.
Lazima ujitafute kwanza.
Yeah, true.
Lazima hapo ndio maana ukasema mimi nikienda kama bwana pale akamatiki mtu. Ushatengeneza legacy yako pale, si ndio?
Oh yeah.
Kwa the end of the day you make what? You make money. Ndio maana nimekwambia katika dunia sasa hivi kila mtu anataka kuwa maarufu. Kwa hiyo utakuta saa nyingine labda ndio maana nikakwambia labda hamna wadada labda pengine hivi na hivi akakuletea shida, maana unajua ile umepanda pale kwenye stage, yule mkaka kupiga kashapiga mahesabu yake marefu, yani mimi pale pata huyu.
Oh, kumbe.
Mimi Alikiba mbona naingia pale? Unajua zile wadada mjini wana mambo mengi.
Ah, ndo mnafanyaga hivyo?
Mimi nakupa kodi.
Ah, okay, sawa.
Ila sasa kama mimi nafanya ila ni kodi tu za hapa na pale.
Ah, okay.
So unajua ukishakuwa kwenye hii bwana, kwenye hii kazi, lazima pia na vitu vingine wewe mtafute tafiti. Alafu uzuri ni kwamba mimi pia ni msanii. So nakutana na pia na wadada wa design hiyo.
Ah, sawa. Okay.
You feel me? And na swali lingine kabla hatujamaliza maliza kipindi chetu, turudi nyuma kidogo. Ulisema kwamba wakati umeingia kwenye hii game ya huku ya utangazaji and hivyo shows and nini, kuna muda family ilikuwa kama hawaelewi unachokifanya, si ndio?
Yeah, true.
Mpaka wakaja kuelewa baadaye, right? Au bado mpaka sasa hivi hawaelewi?
Ah, saizi wanaelewa of course, na hivi wanaelewa kwa sababu sasa si unaona kuna baadhi ya vitu wanaona unavicontrol vizuri na vitu vinaenda.
Naona be control vizuri, okay.
Unajua shida iliyokuwepo ni moja. Mimi nimelelewa na baba na mama. Alafu mimi familia yangu ni nikikwambia swala tano za hatari.
Ah, okay.
Zile za uhakika. Mimi ukienda nyumbani kwetu leo, ukikuta mziki unapigwa, basi watakwambia Amadi amerudi. Kwetu pale nyumbani.
Okay.
Yaani majirani wakisikia kuna ngoma labda Alikiba analia huko, watakwambia tu Amadi amerudi. Hata wasipoona chochote yani watakwambia kwa sababu wameshazoea pale ni kaswida, ni ngoma za Kihindi, za Kiarabu pale. Sasa mama yangu alikuwa ana doubt wakati naanza hivi toka, sasa wewe nimekusomesha dini, soma dini, unajua mimi nimesoma sana dini.
Wamemaliza. Kwa unaijua dini vizuri.
Vibaya mno.
Okay.
Unasomesha dini alafu tena mara mamuziki mara nini, sasa unajua tena wasukuma tena. Wewe kinyanda vipi? Umenielewa bwana, umepiga dini alafu tena unarudi tena kwenye yoyo nyingi inakuaje?
Kinyanda vipi?
Sasa unajikuta ndio hivyo tena hapa katikati dunia.
Okay.
Unajua dunia pia ndio inataka hivyo. Una connect na vitu vingi tofauti.
Hapo hapo na swali. Wakati bi mkubwa anakuambia hivyo au pengine labda mzee anakuambia hivyo, katika familia pia kuna mashangazi, kuna wajomba, kuna kina ba mdogo ba mdogo humo ndani.
Ah, noma.
Ushanielewa? Watu wa humo ndani hao. Ni neno gani ambalo ushawahi kulisikia pengine labda baba au mama aliambiwa, au pengine ulikuwepo katika hilo eneo likakupain sana, afu wewe kumbe hawajui vision yako ambao wewe unaoiona?
Kwanza moja wapo ilikuwa kwamba huyu atakufa maskini. Hilo moja.
No.
Alafu la pili huyu amekuwa muhuni. Amekuwa na aunti yangu moja anapenda kusema mtu amekuwa kahaba huyu. Kwa sababu sasa kuna unajua kipindi kile ndo Instagram inaanza, ulikuwa ukipiga ukishutiwa huko stejini pale, si unajua kuna muda ili hit sana mambo ya kangamoko, wasichana wanacheza na sasa zile unakuta mimi niko pale juu, shangazi akaona ile
Yeah, baikoko fulani. Au na mtoto jao sasa.
akamletea mama, unaona sasa ameshakuwa muuni huyu, of course. Kwa hiyo ile wakati wa of course ilikuwa bado hatujaanza hayo mambo. Lakini unaona mbona mimi hata sio muuni. Kwa hiyo ukijiangalia unaona mbona mimi naona tu niko fresh, alafu hapa pale naenda nakimbiza tu fresh. Hiyo kwanza kufa maskini, muuni, kahaba.
Kwa maneno yalikuwa nakuuma sana.
Na nilikuwa nafanya kazi sana. Yaani kuna muda nilivyokuwa, kwa mfano kama nilivyokuwa Mbeya, Mbeya nilikuwa nafanya mpaka kichwa kinauma yani.
Okay. Sasa hivi tunakuona upo kwa media ya Crown ambayo kama mkurugenzi pale ni Ali K au kuna mtu nyuma?
Mkurugenzi ukiwa na maana gani?
I mean miliki.
Wewe unajua ni mimi nani?
Asinauliza tu.
Ah, kwa sababu unaelewa.
Mi naweza nikaa najua, lakini kwa sababu wewe uko pale unaweza ukawa unajua zaidi.
Ah, unajua kumbe. Kumbe unajua. Wewe unajua. Kwa sababu mmiliki ni Ali Kiba of course, na kama unalifahamu hilo inatakiwa kuwa hivyo.
Okay. Okay. Mi na imani kwamba wakati unaenda pale kuna kitu waliona ndani yako, right?
Yeah.
Wakasema let's do work, si ndio? Pale sehemu ambapo ulipokuwepo sasa hivi una yani how are you, yani sijui nisemaje, natafuta Kiswahili kizuri nisiongee Kiingereza.
Na vyovyote ukiongea mimi nakupata.
Una okay, uko proud vipi yani ile position ambayo uko pale na mpaka ukasema okay, Alikiba ameniamini hii sehemu kuwekwa hapa katika hii media yake and let's do work ili tuweze kulifikisha game, kwa sababu ni mpya obviously, sidhani hata kama miezi kadhaa imefika, so mpo kwenye progress na mipango mingi na kuweza kufanya vitu vingi vikubwa ili muweze kufikia malengo.
Ah, okay. Oh yeah.
So
Kwanza shortly ni mimi sikuenda pale kuomba kazi.
okay, ulitafutwa.
Na sidhani kama kuna mtu alishia kwenda pale kuomba kazi. Labda wapo, ila mimi sikuenda kuomba kazi Crown Media.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri tu.
Ehe. Na kuna baadhi ya watu wengine walichukuliwa kama mimi ambavyo nilichukuliwa. Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, tulifanya event Kahama.
Kule Kahama, yes, I remember.
Ilikuwa ni ya mwaka mmoja wa kiwanja chetu kinaitwa The Magic 101.
Okay.
Wakati tunafanya anniversary ya kwanza, tukapropose msanii awe Alikiba. Kwa hiyo tukafanya communication na Alikiba na the whole team ya Kings wakaja Kahama.
Okay.
So walipokuja Kahama, mimi niliandaa program ya kwamba watapita kwenye radio na tutafanya interview, then tutafanya charity ya kuanzia kwa watoto yatima na kwenye hospitali moja iko pale Kahama.
Okay. Okay.
Wakati tumemaliza hayo yote tukaenda kwenye interview. The interview I did na Alikiba, na uzuri Alikiba hakuwa mnafiki, aliongea wazi pale pale kwamba I like the interview ambayo umenifanyia.
Okay.
So meneja Aidan akasema mimi nilitamani siku moja nikuone mjini. Sasa na mimi wakati huo nilikuwa sina fikra kabisa ya kuja. Mimi da hapa nilikuwa nakuja na kula zangu good time na sepa. Yaani kama niko likizo niko hapa town na kula good time masaa. Kwa hiyo nikamwambia Mwenyezi Mungu akijalia inshallah tutakuja. Sasa nina rafiki yangu ambaye ni trainer wa Alikiba anaitwa Denzel Trainer.
Okay.
Yule manager wa kwetu wa pale Gold nilipotoka ni ndugu yake na Denzel Trainer. By the way, Denzel mimi ni mwanangu sana. Denzel akasema mwanangu, yani njoo town mwanangu.
Njoo tuue mwanangu.
Njoo tu. Nikamwambia bana nitakuja. Unaelewa vizuri. Sasa mimi nilipigiwa tu simu, nikamwambia bwana it's the time now. Umefanya kazi sana mikoani, nao njoo mjini. Bwana kujaje mjini tena, achaje hii base huku mwanzo? Bwana njoo town. Kwa hiyo ilikuwa ni simu moja tu. Kwa hiyo mimi nikanyanyuka, huu kipepeo hapa.
Okay.
Hapa ndo nakutana na mchongo wa Crown Media. Kwamba bwana tunataka tufanye hapa.
Okay. Okay. Tupite hapa. Twende hapa.
Ndo nakuwa niko proud kwa sababu watu waliona uwezo wangu, waliona kitu ambacho nafanya kiliwavutia, waliona hiyo nafasi nilikuwepo nayo na wakahisi kwamba ninaweza ku add something kwenye team. That's why nipo kwenye team and the rest is history.
You're proud of yourself and you're so happy. Maana nakuona ukiwa pale unakuwa unajiachia, yani unajiwa.
Good for the game kabisa. Yani kwa sababu yeah man, kwa sababu mimi nafanya nachokipenda.
Good for the game, yeah.
Mimi mama yangu amekuwa proud miaka yote nilofanya, lakini amekuwa proud 2020 kwanza ndo okay, kumbe hicho tunachokifanya nacho pia ni sawa, sababu anaona the way I roll, nimekuwa na familia, alafu familia hainisumbui, naishi nayo vizuri na mitikasi yangu inakwenda.
Yes.
Sasa hivi niko Crown pale na mitikasi mingine inakwenda, kuna vitu vingi tunafanya, unanielewa vizuri, yeah.
Okay.
So hiyo mitikasi mingine hapa na pale unaiona hii tunaachana nayo, tunauma sikio la kushoto, tunaondoka.
Okay. Mimi kabla sijafunga kipindi changu, ningependa kuuliza swali, ningependa ushauri, kuwashauri vijana wenye age kama yako au pengine wenye age kama ya kwangu mimi au wengine bado wadogo.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi kipindi changu zuri kinaangaliwa na watu wote.
Okay.
So kuna wengine sasa hivi wako chuo wanasoma mambo ya utangazaji, usha nyingine, ushanielewa. Na kuna wengine unakuta ni talent tu kama unavyosema, huyu kashabarikiwa, yani ana uwezo, ushanielewa, aki na ma confidence yake hapo ameondoka.
Oh yeah. Yeah. Ameondoka.
Una ushauri gani kwao? Kwa sababu wewe kumbuka ulivyokuwa unaanza, ulikuwa ukaenda sehemu ukaonekana huku na huku, baada ya hapo ukaambiwa rudi shule, ushanielewa, piga shule, ukapiga shule kweli.
Yeah, yeah man.
Baada hapo tena ukarudi tena mbembu, hatukuelewi, sijui nenda machimboni, ukaenda kwenye kuchimba madini, sijui unanielewa.
Yeah. Oh yeah, kabisa.
Lakini the end of the day leo uko hapa,
Yeah man.
sijui unanielewa. So una ushauri gani kwao ambao wako kwenye hii game ya utangazaji?
Ambao naweza nikasema kwanza walioko kwenye, nianze na walioko kwenye game au walioko wanaotaka kuingia?
Kwa sababu walokuwa kwenye game ya utangazaji na the same time ambao wanatarajia, wanatamani au wana matarajio ya kuweza kuingia.
Aha, okay.
Yes.
Kwanza tuanze na watu walioko kwenye game. Walioko kwenye game tuambie tu kweli kwamba of course kwa sababu moto anauona.
Napataka hapo.
Unajua moto anauona, na kama moto anauona waache kuishi kwa mazoea.
Okay.
Kwa sababu mimi ambacho nimejifunza zaidi ni kutoa ulegend na kwenda na wakati.
Yeah.
Yani ukiweka ulegend hata yani hata hapa kwenu ofisini hapa, yani kitokea yule jamaa cameraman akasema wanangu, yani mimi nimekuwepo hapa toka mwaka 90 mwanangu, hizi shoti tunapiga hivi, anapotea.
I love the quote.
Kwa sababu dunia sasa hivi inaenda kasi kinoma, yani kwa sababu kuna vitu ambavyo wanakuja navyo madogo, kuna madogo wana kasi za ajabu, kwa sababu kila siku wako, yani the world is global.
Okay.
Watu wanajaribu kuangalia vitu gani vinakuja, vikiwa kwenye trend wanaenda navyo.
Yes.
Kwa hiyo ukibakia na legend, utabaki na legend, watu watakuacha.
Then it's nothing.
Imetokea, yes, imetokea kwa watu wengi, mfano kama DJ.
Yeah.
Kuna ma DJ, mimi nimepiga sana hivi, wewe ulipiga wakati wa kaseti, sasa hivi kakaangu watu wana search BPM wanaondoka.
Sure.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo waache ulegend, waende na wakati. Wakati unataka nini? Na wewe ingia kwenye wakati, tembea nao. Wakati sasa hivi ni watoto hawa wa Gen Z wanacheza na TikTok, wanacheza na Instagram, wanacheza sijui na nini, nenda nao. Ukisema mimi haya mambo siyawezi, utakuwa huyawezi wewe. Lakini sisi ndo tunaondoka.
Sure.
So kama sisi ndo tumekuja hivi kwenye game, wanaona the way ambavyo tunafanya.
Okay.
Na kwa watu ambao wamepata nafasi ya kutazama au kusikiliza kipindi chetu, by the way sisi kipindi chetu kinaitwa The Throne, tunaruka saa 9 alasiri mpaka 12. Niko mimi Traveler, yuko Dula Planet, yuko Lesa, yuko Tony na DJ Diomi.
Yeah, niliona.
Wanaona hayo mapinduzi ambayo na content iliyopo pale, kwa sababu content imeshiba.
Yes, chemistry fulani.
Yeah man, content imeshiba, lakini ina creativity ya hali ya juu. Ukisikiliza unapata madini, unanyoka.
Sure.
Watu ambao wanataka kuja kwenye game, game ni nzuri, lakini wanasema kuna msemo mmoja alizungumza Snob, alisema usiwe mwoga wa kujaribu.
Okay.
Unajaribu katika kila nyanja, kila nafasi, kwa sababu mimi leo nisinge jaribu jaribu, huenda hata wewe labda pia usingenifahamu.
Sure.
Yani imekuwa rahisi kudebut haraka wakati imekuja Crown, kwa sababu mimi nina maeneo mengi nimepita. Yani kama nilivyokuambia, mimi nina mashabiki Mbeya sababu nimefanya kazi Mbeya, na mashabiki Dodoma sababu nimefanya kazi Dodoma, na mashabiki Manyara kwa sababu nimefanya kazi Babati, na mashabiki Mwanza kwa sababu nimefanya kazi Mwanza na ndo kwetu, na mashabiki Kahama kwa sababu hiyo zone ndani nasema, na mashabiki Kanda ya Ziwa kwa sababu hata siku ile mimi nakuwa introduced, kuna mtu kiongozi wa ofisini pale ananiambia hao watu umewalipa nini?
Sure. Kahama.
Kwa sababu ukiangalia comments za watu kutoka Kanda ya Ziwa ni nyingi zaidi. Kuna mtu ananiambia gombea ubunge mwanangu. Nikamwambia no, ni kwa sababu hao watu nimeshafanya nao kazi na nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. So nilijaribu jaribu maeneo tofauti tofauti, nikajaribu vitu vingi sana. Nikajaribu huku kwa mzee pia siku sita, nikajaribu pia kwa sababu mwisho wa siku tunafanya haya yote kupata.
Pesa.
Kwa hiyo Tiger anasema if it doesn't making dollars that makes sense. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama haikutengenezei mkwanja haiwezi kuwa vizuri.
Yeah, I know the card. Yeah. Iko vizuri.
Tunajaribu haya yote ili kuweze kupata mtonyo.
Sure.
Unaingia kwenye game, make sure unajaribu, na ukipewa nafasi itumie effectively.
Sure.
Mimi ni mtu ambaye ni opportunist, na hisi ndio maana waga nafanikiwa sana. Mimi ukinipa nafasi, yani hata hapa pia mkaniambia na mimi nakupa hapa nafasi, mimi dakika zangu 10, yani najua hapa mimi ndo naondokea hapa. Kwa hiyo kijana ambaye unajua kabisa unatafuta na ukapewa nafasi, bwana, kamera hizi hapa tatu, oya Ukaanza kulemba tena, kuna madogo kibao wako nje huko, hizi nafasi wanazililia.
Ua. Sure.
Umenielewa vizuri? Wanatamani hizo.
Yeah.
So unapewa na kipaza, unabaki tena, mwanangu unajua yes yes no, unajua yes yes no. Kuna watu wanatafuta hizo nafasi.
Sure.
Kwa komaa, lakini amini kwenye unachokifanya. Na ukiamini utakifanya kwa ubora zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengi pia tumeumbiwa hawa haters wawepo ili dunia iendelee.
Yes. Without haters, no success.
Yani kabisa, yani lazima hawa haters wawepo ili tusonge.
Yeah. Okay, jamani, tulikuwa na Traveller Bang. I hope kuna mengi ambayo mmejifunza kutoka kwake. Mimi pia nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu nilikuwa nataka nichukue madini. I hope naye ndugu mtazamaji, umeweza kuchukua madini mengi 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 sana. Nadhani nimeisikia historia yake vizuri sana. Hii yote unaweza kuipata hapa hapa kupitia The Hard Break. Nitaweza kuondoka na msemo mmoja kama kawaida yangu. Katika maisha ukiona unachukiwa na kwa kitu ambacho unachokifanya, basi jua kwamba unafanya vizuri. Kama alivyosema hapa kakaangu Traveller Bang, hakikisha tu unakomaa na hakikisha kwamba unakiamini kile unachokifanya. So tukutane next time. Nishukuru sana kwa timu yangu, Director Didi pamoja na Alex, na sound maker wetu mkali kabisa Gian, bila kusahau masponsa wetu wakubwa kabisa PMBet. Hakikisha unapitia website zao za pmbet.co.tz. Tukutane tena next time na mgeni mwingine. I hope utajifunza mengi mengi sana kutoka kwangu Mizu Chilk pamoja na wewe mgeni. Bye bye, see you next time.